Tulikuwa na somo kinasema thamani ya kumjua Mungu kibinafsi. Thamani ya kumjua Mungu nini? Kibinafsi. Yaani mtu anayemjua Mungu kwa kadiri unamjua Mungu kuna vitu kwako, yaani wengine wataviona vipya, lakini kwako unakuwa unapepea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu akupe neema ya kumjua. Tulianza na kile kitabu cha Ayubu 22:21, kama unaweza kuweka, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa lugha nyingine, kumjua Mungu, thawabu ya kwanza unayopewa ni amani. Alafu mengine anasema ndiyo mema yatakavyokujilia. Hapo kwenye Biblia anasema mjue sana. Ametaja viwango vya kumjua Mungu vinaitwa nini? Sana. Maana ni zaidi. Asema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa lugha nyingine, kuna aina ya amani hutapata popote isipokuwa umemjua Mungu. Na ndio maana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27, anawaambia wanafunzi, amani yangu ni wapayo, si kama ulimwengu utoavyo. Maana yake kuna amani ya ulimwengu na kuna amani ya Kristo, na unamkumbuka Yesu ndiyo mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Kwa hapo anasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Maana yake amani ya Yesu ni tofauti na amani ya nini? Ya ulimwengu. Na amani ya Kristo unayoipata inakuondolea uoga. Bwana asifiwe sana. Inakuondolea nini? Uoga. Na inakuondolea mfadhaiko. Ndio maana anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Maana yake kitendo cha kupata amani kinaweza kuondoa mfadhaiko na kinaweza kuondoa uoga. Bwana asifiwe sana. Kwa ukiitaka hii amani permanently, tafuta kumjua Mungu. Ni amani ya pekee sana. Hata ukiwa kwenye mapito, hii amani inakuwepo kwako. Kuwepo kwenye mapito kusiondoe amani yako. Unakuwa na amani kiasi kwamba watu wanashangaa we ni mtu wa namna gani. Lakini kitu gani umekipata? Kumjua Mungu ukapewa nini? Amani. Bwana asifiwe sana. Kwa jana nilikuonyesha mambo yanayoweza kukusaidia wewe kumjua Mungu zaidi. Nikakwambia kwenye kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wa 6, kama unaweza kutuwekea tena, Mungu akubariki. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wa 6, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hebu ngoja tusome hivi hii Biblia. Anavyosema, anavyolitumia neno heri, maanake wamebarikiwa wenye njaa na kiu ya haki. Umeona hilo neno kwamba yani tu automatic mwenye njaa na mwenye kiu automatic abarikiwa. Heri means amebarikiwa. Umenielewa? Kwa hiyo tukisoma hii sentence inaenda hivi: wamebarikiwa wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana asifiwe sana. Maana yake njaa na kiu ya haki kuna aina ya baraka inaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukipungua kwenye kumjua Mungu, kuna vitu kwako pia vinapungua. Jana nilikuambia njaa yako uliyokuwa nayo mwanzo, njaa, kuna watu tumefika tulipofika tulikuwa hatujui kwamba sisi tutakuja kumtumikia Mungu, lakini ile njaa na ile kiu imevumbua karama, imevumbua vipawa ndani. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Imemtofautisha mtu A na mtu B. Maana yake njaa na kiu ya haki ina uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye maisha yako bila wewe kujijua. Nikamwambia kuna watu ambao saa hii mmeshiba. Jana tuliangalia kuhusu shibe kutoka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 11. Mungu akawa anaambia Israeli, angalia msije mkala na kushiba mkamsahau Bwana Mungu wenu. Maanake shibe inampa mtu kujisahau, na ikikupa kujisahau, aha, ngoja nisome. Nafanya revision kwa wale mliokuwa hampo. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Tuendelee. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Usiongeze mstari mwingine, huu unatosha. Anamwambia nini? Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Hebu rudisha mstari wa 11, tuunganishe hii na mstari wa 11. Anasema angalia, rudisha 11, 12 tuanzie, turudi 11.
Anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Maana yake shibe si tu shibe ya chakula ninayozungumzia. Shibe ni kulingana na kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta ukapata, ukaridhika. Ng'ombe wakaongezeka, nyumba zikaongezeka, fedha ikaongezeka, cheo ukapata, ukawa sijui mkuu sana, ambapo hapo ndio kunaleta watu wengi kuridhika, na kwenye kuridhika kunawafanya watu wengi sana kujisahau. Lile pito lililokuwa linakutesa likaondoka, halafu ukapata kuridhika. Sikiliza nikwambie, ukiona pito la kwanza limeisha na ukaridhika, naomba nikwambie kinachokuja ni kikubwa kuliko cha kwanza. Kwa sababu siku zote kwa kadiri unasogea kiroho, vita uliokuwa nayo mwanzo haiji kama ulivyokuja. Hata mapepo yanabadilishana, yanakuja yenye renki ya juu. Umeelewa ninachokisema? Umeelewa ninachokisema? Ndio maana kwenye kile kitabu cha Mathayo anasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu anakwenda kuzunguka zunguka, akirudi akikuta ile nyumba imefagiliwa pasipo maji, haingii kwanza, anaenda kusafiri, anatafuta saba wenye nguvu kuliko yeye. Maanake hataki kuingia peke yake, anaenda kuwatafuta wengine saba wenye nguvu kuliko yeye. Maanake anaenda kufanya mwaliko kwamba mimi siwezi peke yangu, twendeni tukavamie hii ngome iliyonitumua kwanza. Anasema halafu usema nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka, na hata akija akiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Umenielewa ninachosema? Walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Alafu nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Ndiyo maana unakuta watu wengi sana wanalalamika, mimi ninaomba shida haiondoki. Tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Kuna mlango umefungua, shetani akapata kadi ya mwaliko, akaenda kualika na wenzie. Ukitaka kujua kadi ya mwaliko ina nguvu, angalia wewe ukialikwa kwenye harusi, lazima utafute kampani ya kwenda nayo, na yeye anakwenda kutafuta kampani, lazima aje na asichukue wa kawaida, wenye nguvu kuliko yeye, waovu kuliko yeye. Ndio maana Yesu alikuwa akikutana na mtu, akimsaidia mtu, anamwambia angalia usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya kuliko hili. Ndio maana unaweza ukakuta una struggle, ile shida uliyokuwa nayo ukiachia mpenyo inakuja nyingine mbaya zaidi, na ikija mbaya zaidi watu wengi wanalalamika wakiona kwamba walipoombewa hakukuwa na upako. Issue is not about anointing, issue ni wewe binafsi na njia zako. Njia zako ndio zimefungua mlango zikamfanya shetani kurudi, na akirudi harudi alivyokuwa, anarudi na wengine saba wenye nguvu kuliko yeye. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu kwenye ile Luka 10 kuanzia ule mstari wa 17 wanarudi kufanya kazi ya Injili, wanakuja wanamringishia Yesu, wanamwambia Yesu, huko tulipotoka. Aha. Anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Nisikilize, weka pozi hapo kwanza. Unaona unavyoomba maombi ya vita, mapepo yanaondoka. Yametii. Yametii kwa jina la nani? La Yesu. Ukimaliza kuomba, ukirudia ubaya, wanaenda kuchukuana, wanarudi. Mmenielewa ninachokisema? Nataka uelewe hicho. Kwa hiyo hawa wanafunzi wakarudi, ni kama vile we uombe maombi ya deliverance mengi ya vita, na ile shida ukapata relief, na ukipata relief ukarudia njia mbaya. Kwa hiyo wanaenda kuitana. Ndio maana Yesu aliwaonya wanafunzi wake, mstari wa 18, weka mstari wa 18, akawaambia nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19 anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Maanake kitakacho maintain jina lako kubaki mbinguni ni kitu kinaitwa utakatifu.
Mmenielewa ninachokisema? Ni kitu kinaitwa nini? Utakatifu. Watu wengi tunapokea uponyaji, tunapokea masomo mazuri, lakini we don't know how to maintain kile tulichokipata. Kwa ajili ya nini? Kufungua milango ya uovu. Unapofungua milango ya uovu, shetani akiingia anaharibu kile alichokikuta na anakwenda mbele yako, anaharibu mbele yako. Kwa hiyo unakuwa na kazi ya kustruggle, kumfukuza shetani, kumkimbiza shetani, kumfukuza shetani, kumkimbiza shetani. Unamkimbiza, ukirudi unaendelea na uovu. Unaufikiri kwamba mamlaka ya Mungu haipo. Hicho hakiwezi kubadilisha ukuu wa Mungu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mtakatifu, jina lake ni takatifu na yeye ni mtakatifu, anaketi mahali patakatifu, sawa sawa na Isaya 57:15. Anasema yeye aliye juu aliyetukuka. Hujaweka tu hiyo Isaya 57:15. Anasema maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Tumezoea kuliita jina la Yesu, tumezoea kuita damu ya Yesu. Biblia inakuambiaje? Jina lake ni takatifu. Ndio maana anasema yeyote atakayeliitia jina la Bwana, kuna condition ya kuliitia jina la Bwana. Condition ya kuitia jina la Bwana, aache uovu. Maana yake kuitia jina la Bwana plus uovu is equal to nothing, bila matokeo. Umeelewa ninachokisema? Lakini ukiliitia jina la Bwana plus kuacha uovu is equal to matokeo. Mmenielewa ninachokisema? Kwa hiyo anasema maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, na kama mimi mahali palipoinuka. Anatoa vigezo na masharti ya mahali Mungu anakaa. Nisikilize nikuambie, ni kweli unamtafuta Mungu, lakini tambua condition za kumpata Mungu na Mungu kubaki ndani yako. Kuna watu wanamtafuta Mungu, lakini Mungu apite ahudumie kitu, alafu akimaliza Mungu apite na mia na yeye apite na mia. Hatumtafuti Mungu ahudumie kitu, tunamtafuta Mungu kwa sababu sisi ni kao la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatoa condition zake. Anatoa condition. Ai. Anatoa vigezo. Umesikia? Anatoa nini? Vigezo. Okay, Mungu anatoa vigezo. Anasema maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Jina lake ni mtakatifu. Ndio maana wale maserafi, makerubi walivyomuona wakaanza kuitana. Wanataka kumuita mzee Shaibu, anashindwa, takatifu. Maana anataka kumweleza ni mtakatifu kaja. Kwa hiyo walikosa lugha ya kujieleza, walikosa lugha ya kuitana. Kwa hiyo akimtazama mwenzie anamwambia mtakatifu, akimtazama mwingine mtakatifu, akimtazama mwenzie mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Nani ameshuka? Mtakatifu. Hawana jina. Jina nini? Mtakatifu. Tabia zake nini? Takatifu. Jina lake nini? Takatifu. Anaketi wapi? Patakatifu. Na sasa hivi patakatifu ni wapi? Ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanakuta, wanamtazama, wanakosa namna. Wakitazama ni mtakatifu, wakigeuka ni mtakatifu, wakigeuka ni mtakatifu, wakigeuka ni utakatifu. Na hata mahali alipokuwepo mtakatifu aliposhuka, mpaka mwenye dhambi akimuona anaanza kujihurumia yeye. Kwa nini anajihurumia? Mtakatifu akishuka akikuta uchafu, uchafu unalambwa, na uchafu ukilambwa na yule mwenye uchafu analambwa. Si tu uchafu unalambwa. Kipindi cha Agano la Kale, kama ni veso imebeba uchafu, maanake hautachukuliwa tu uchafu, na yule aliyebeba uchafu analambwa. Ndio maana Isaya aliposikia wanasema mtakatifu, wakasema ole wangu mimi, maana mimi ni mtu aliye na midomo michafu, na si tu midomo, makao yangu makuu ni mahali pa watu wenye midomo michafu. Kumbuka, ukiwa una safari ya kumtafuta Mungu, ni lazima ukubali kuacha uovu. Ni lazima ukubali kuacha uovu. Yaani pigana, pambana uwezavyo. Nakumbuka nilikuwa kwenye maombi fulani ya mfungo, tena ni mwezi uliopita kabla sijaanza hapa, nikawa nimejifungia kwenye maombi, nimefunga. Nilikuwa siombi mambo yangu binafsi, nilikuwa naombea jambo langu la kiroho. Nimefunga siku ya kwanza, nimeenda safari, nimefika katikati ya mfungo, Roho Mtakatifu akaniambia, akaanza kunifundisha, akaniambia nakutuma ujifunze kupitia maisha ya Paulo. Maanake nilikuwa naomba na kuendelea kujitenga na vitu vya nyumbani kwetu, kwamba in case of kwamba vinazuia. Mungu akanitokea kwa roho wake akanambia hapana, usishughulike na hivyo. Akaanza kunifundisha jambo hili. Mchungaji na mzee, Mungu alinifundisha akaniambia, mtazame Paulo.
ambaye ni Sauli. Kwa sauti alikuwa ananifundisha, mtazame Paulo ambaye ni Sauli. Akaniambia hakuna mwanadamu alikuwa muovu na mchafu kama Sauli ambaye ni Paulo. Akaniambia Roho Mtakatifu akawa ananifundisha. Sasa sio wewe, alikuwa ananifundisha mimi. Akaanza kunipeleka safari ya Paulo. Akaniambia ni wapi Paulo alivunja madhabahu. Maanake Paulo hakuhangaika na madhabahu, yeye alifanyika madhabahu. Sasa akaanza kunifundisha, akaniambia tunavunja madhabahu, lakini sisi hatukubali kufanyika madhabahu. Ili madhabahu za giza uzishinde, lazima ukubali kufanyika madhabahu takatifu. Hauwezi kushinda vita kwa maneno. Nikisema kwa maneno ni kwa kuomba. Watu wengi wanapenda waombe, lakini wakubali kubaki na maisha yao ya giza. Umeelewa? Kwa hiyo akaanza kunifundisha vizuri taratibu, na mimi nikawa nimetulia, nikawa nimekaa naandika, na saa nyingine natulia kabisa ili anisemeshe, ili nisikate network. Sikiliza, Mungu anaweza kushuka kwa kusemesha na wewe saa hii, ukaendelea kukaa kwenye maombi hata siku 10 na asiseme tena. Jamani, wale ambao mmewahi kutokewa na Mungu. Kwa hiyo akaanza kuniambia angalia maisha ya Paulo. Paulo tu alipookoka, kitu cha kwanza alitafuta nini? Kubatizwa. Na alivyobatizwa alifanya nini? Alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Dawa ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni nini? Tunaposhughulika na madhabahu zozote, kuna kitu kinaitwa Mungu wa madhabahu. Alafu kama kuna Mungu, kuna kitu kinaitwa nini? Madhabahu. Na kama kuna madhabahu, kuna roho zinazohudumu kwenye nini? Kwenye madhabahu. Na kama kuna roho zinazohudumu kwenye madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu. Sasa hivyo vyote unaweza kuvishinda. Mungu tunaye mmoja ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Umenielewa ninachokisema? Madhabahu tunayo tayari, ni ya nani? Ya Mungu aliye hai. Ili niwe connected na madhabahu kila wakati, lazima nikubali kufanyika nini? Madhabahu. Kuhani tayari tunaye. Biblia inatuambia kwenye Ufunuo 5:9, naye alimnunulia Mungu kwa damu yake. Akawafanya kuwa ufalme na nini? Na makuhani. Alichinjwa akamnunulia Mungu. Kuhani mkuu ni nani? Yesu Kristo. Yuko wapi? Mkono wa kuume wa Mungu Baba, akituombea usiku na mchana. So kama na mimi nataka kuwa kuhani wa kweli, I have to be connected all the time with kuhani mkuu anaitwa Yesu. Umeelewa ninachokisema? Akaanza kunifundisha, akaniambia kingine cha kushughulikia ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu kinaharibu roho yoyote mbaya ndani yako. Maanake Roho Mtakatifu ni roho juu ya roho zote. Akaanza kunifundisha taratibu, akawa ananifundisha kubadilisha mfumo, kukubali kubadilisha mfumo. Ishu sio kukubali, mtazamo wako unasemaje? Kuna mtu mtazamo wake haukubali vitu vya namna hiyo, lakini mimi mtazamo wangu ulikubali instantly. Akaanza kunionyesha ni vitu gani vilikuwa vinamtesa Paulo. Akaniambia vilivyokuwa vinamtesa Paulo ni tabia za mwili. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Ni tabia za nini? Za mwili. Na ukija kuangalia kina uadui mkubwa kati ya Mungu na watu wanaosema wameokoka ni nini? Tabia za mwili. Maanake ukiongozwa na Roho Mtakatifu genuinely, anasema kwenye kile kitabu cha Wagalatia 5:25, mkiongozwa na Roho hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kinachotesa kanisa, tamaa za mwili ni kizibo cha kumzuia Mungu kupita. Mungu ni roho. Mwili una uadui kati ya Mungu na mtu. Mmenielewa ninachokisema? Ndio maana Mungu haoperate kimwili. Mungu ni roho, kinachooperate ni roho. Kwa hiyo akaanza kunipeleka, akanipe. Hiyo ni safari, ni fundisho la kina, ni season. Alikuwa ananipa season. Sio kama mnaelewa ninachokisema. Nimekaa kwenye maombi, akanipa season ili niweze kushinda maisha haya. Huwezi kumaintain upako ndani yako kama unaishi katika mwili, kama una tamaa za mwili, utapishana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaniambia ndio maana sasa mimi nasema ndio maana unaweza kukuta watu wana stuck Anastaki, anafikiri ni majini, lakini yeye yuko mwilini. Na mtu aliye mwilini na kuhakikishia hata mbinguni haingii. Kasomeni kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 19 mpaka 22. Anasema wote watendao matendo kama hayo hawataurithi ufalme wa nini? Wa Mungu. Sasa ndio maana kuna watu wanaweza wakawa wameokoka wakaikosa mbingu, si kwa sababu walikuwa haji kanisani, ni kwa sababu anaishi kufuatana na matendo ya mwili. Naomba utuwekee hapo, nisiseme kitu taratibu ili kanisa tupone. Si tumekubali safari ya kumtafuta Bwana? Si umekubali safari ya kumtafuta Bwana? Hakuna kitu kigumu kama kumtafuta Bwana. Nakwambia leo, ukikubali kumtafuta Bwana, anasema yoyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, na akishamaliza kujikana ajitwishe msalaba wake. Hicho kitu Yesu alikuwa anasema kabla hajafanya nini? Hajasulubiwa. Baada ya kusulubiwa imereplace kujikana na kujitwisha msalaba. Tukisha baada ya Yesu kufufuka hatujitwishi msalaba. Anasema nilikufa pamoja na Kristo. Niliteswa pamoja na Kristo, nikafa pamoja na Kristo, nikafufuka pamoja na Kristo. Means hatuna msalaba tena wa kuubeba. Maana yake ukiwa umebaki kujitwisha msalaba, still bado uko nje ya revelation. Mnaelewa ninachokisema? Kwa maana yake hatujitwishi sahi msalaba. Maana yake alisema yeyote anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe na ajitwishe msalaba wake. Lakini sahi hatujitwishi, haujitwishi msalaba. Unafanyaje? Tulikufa pamoja naye. Yesu baada ya kufa hakujitwisha msalaba. Alijitwisha msalaba before. Kuna before msalaba na after msalaba. Tunachotakiwa kukiishi sio before msalaba, tunatakiwa tuishi matokeo ya msalaba. Umeelewa? Kwa hiyo hauwezi kujitwisha msalaba. Maana yake weka Warumi 8:17. Maana yake tunatakiwa tusulubiwe. Nini kinatakiwa kisulubiwe? Tamaa za mwili, tabia za mwili, mfumo wa kwanza, utu wa kale. Umeelewa? Tuvue utu wa kale, tuvae utu upya. Ukienda hivyo, safari yako itakuwa nyepesi sana kwa Mungu aliye hai. Anasema na kama tu watoto basi tu warithi, na kama tu warithi turithiwe pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye. Baada ya Yesu kujitwisha msalaba, kilichofuata ni nini? Mateso. Baada ya mateso ni nini? Anasema tupate kutukuzwa pamoja naye. Maanake lazima na sisi kufa. Tunakufaje? Tunakufa kwa matendo ya mwili. Rudisha sasa Galatia, ni kuonyesha unatakiwa kufaje. Weka Galatia. Tukianzia Galatia, anzia Rumi 8, anzia mstari wa kwanza. Anzia Rumi 8 mstari wa kwanza. Anzia Rumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Toa hiyo, anzia Rumi 8. Warumi 8, Warumi. Warumi, W A R U M I. Warumi, Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu walio katika Kristo Yesu. Nataka kwanza mstari wa 3, Kwa sababu sheria ya roho ya uzima. Isikilize. Sheria ya nini? Roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na nini? Sheria ya nini? Ya dhambi na nini? Ya mauti. Tuendelee. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Umenielewa? Kuna vitu hata upambane mpaka uondoke duniani kwa sababu ya sheria hutaweza. Ndio maana alitumwa Yesu ili tuweze kupitia nini? Sema neema. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya nini? Ya mwili. Ndio maana huu mwili unafanya vita na Mungu kuliko chochote. Na mwili Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kile kitendo cha Yesu kufa msalabani, kile kitendo cha Yesu kufa msalabani ni dhambi ilikuwa inahukumiwa kwenye mwili wa Yesu. Sasa sisi sahi hatujitwishi msalaba, na sisi tunatakiwa dhambi ihukumiwe kwenye miili yetu.
Ndio maana tukiendelea kwenye Warumi 6 hapo mbele 12 anasema dhambi haitawatawala ninyi. Tuendelee mbele. Tuendelee mstari unaofuata. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Aha, wewe. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda, sio tunao, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali kwa mambo ya Roho. Maana yake unapookoka kwenye safari yako ya wokovu, lazima ueliminate mambo ya mwili, uanze kutafuta mambo ya nini? Ya Roho. Maana yake si kwamba utaishi duniani, lazima uishi. Na si kwamba utaviona, utaviona. Kipaumbele nani? Mungu. Aha. Ili maagizo ya Torati yatimizwe. Mstari unaofuata. Kwa maana wale waufuatao mwili huya. Umeona hiyo sentence? Ufanya nini? Huya fikiri mambo ya mwili. Bali wale waufuatao Roho huyafikiri mambo ya nini? Ya Roho. Aha. Tusome wote hapo jamani. 1 2 3 tusome. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Mmeelewa sasa kidogo? Sasa ngoja tutaona sasa hiyo mtu kwenye kufuata mwili. Hebu endelea huo mstari tena kidogo. Kwa kuwa ile nia ya mwili, tusome wote huu mstari 1 2 3. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, na kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi. Yaani huwezi kuiombea ikatii. Yenyewe inakwambia nini? Haiwezi. Kwa lugha nyingine. Ndio narudi pale Mungu alipokuwa ananifundisha. Nimekuambia nilienda kuomba. Nikaama na nyumbani, nikajifungie, nikakae kwenye maombi. Namtaka Mungu. Namtaka Mungu na nini? Na nguvu zake. Nikienda nataka kwanza mapenzi yake. Sio kile nilichokipeleka, bali kile kilichofanya aniite miguuni pake. Bwana asifiwe sana. Kilichoniita lazima mimi kwanza nibadilike. Umenielewa? Siwezi kukuambia acha na mimi siweza kuacha. Hivi mnaelewa kidogo? Mbona mmekasirika sasa kidogo? Haya. Jamani, nia. Hivi baba, maana ya nia ni nini? Msukumo wa ndani. Msukumo wa ndani.
Ni msukumo wa ndani.
Ehe, maana msukumo wako wa ndani unatakiwa ugeuzwe, utawaliwe ni Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema hivi, iweni na nia ile ile iliyokuwepo ndani ya Kristo Yesu. Nia ya iliyokuwa ndani ya Kristo ni nini? Anasema hivi. Anasema nini? Mwili nimekuwekea tayari na chakula changu ni hiki, niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Lengo kuu Yesu alikuwa analenga duniani ni nini? Mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu katika maombi yake wanafunzi wakaja wakamwambia Yesu, tufundishe kusali. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia tufundishe kusali kama. Shida inayotutesa sisi ni kitu kinaitwa nini? Kama, comparison. Wanafunzi wa Yesu wakataka kufanana na nani? Wanafunzi wa Yohana. Kwa hiyo wanamwambia utufundishe na sisi kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo na Yesu akawatazama akagundua hata hawa hawajielewi, kwa maana yeye ni mkuu kuliko Yohana. Kwa hiyo akiwafundisha kama Yohana watakuwa chini ya kiwango. Umeelewa? Kwa hiyo Yesu akagundua kabisa Yohana mwenyewe alikuwa chini ya kiwango. Yeye ndio yuko anatembea na hivyo viwango. Akawaambia ninyi mkisali, namba moja, lazima mtambue mnamuomba nani. Mnamuomba nani? Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Na ninyi mkisali lazima mtambue jina mnaloliombea ni la nani? Jina lake litukuzwe. Na ninyi mkisali, kipaumbele chenu katika maombi yenu ni nini? Ufalme wake uje. Ninyi mkisali, kitu kingine mnatakiwa mtafute nini? Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama kule mbinguni. Maanake reflection ya chochote unachotakiwa kukipata hapa duniani tayari kimeshaandaliwa mbinguni. Lini, my dear sister, Umefunga tu ukamwambia Mungu, leo I'm too tired, eh? Natamani kila cha kwangu ulichokiandaa mbinguni na unajua kabisa sijakipata, naomba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko wapi? Mbinguni. Ndio maana tukifika mbinguni tutagundua Baba, tumeishi maisha chini ya kiwango. Utawala. Bwana asifiwe. Haya, twende Wagalatia. Ai. Mtoe huyo, weka neno. Wagalatia. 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 Tuanzie mstari wa 19. Tuanzie mstari wa 19. Hebu tuangalie vitu vinavyotutesa. Hebu tusome, ngoja nianze. Hii tunasoma wote, sikubali. 1, 2, 3. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya. Upo. Aha. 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 Mhm. Mhm. Aha. Ndio. Aha. Aha. Hapo ndo kasheshe. Aha. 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 Ndio. Malizia kwa sauti kubwa. Ehe. Mapema. Ehe. Ehe. Yaani hata kama umemumunya, rudia hiyo sentensi ya mwisho. Ya mwisho kabisa hapo chini. 1, 2, 3. Sasa hebu tujikague kidogo. Hebu tupite kwenye x-ray ya Mungu. Katika hayo uliotaja hauna hata kimoja kweli? Simseme kwa nguvu. Yapo. Kipaumbele chetu ni wapi? Si safari yetu ya mbinguni. Maanake kama safari yetu ni ya mbinguni, lazima tushughulike na vikwazo ambavyo vitafanya mlango wa mbingu usitufungukie. Endelea mstari unaofuata. Maanake mtu akiokoka kinachofuata ndio portion yake. 1, 2, 3 tusome. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Aha. Na hao walio katika Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Ehe. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Aha. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Haya, nilikuwa nataka tu tuwe tunaangalia vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Muulize jirani yako, vipi hapo mpaka sasa? Mwambie x-ray ya Bwana inasemaje? X-ray ya Bwana inasemaje? Bwana asifiwe sana. Muulize x-ray ya Bwana inasemaje? Eh? X-ray imekucheki hapo, ukoje hapo? Eh? Ndio baba. Eh? Nasikia watumishi hapa wanasema nina mengi ya kufanya nini? Siku zote unapokutana na neno la Mungu usijihesabia haki. Taka Mungu akusaidie kupitia hilo neno. Usitafute neno ambalo linakusifia sifia, linakupa ahadi nzuri. Tafuta neno ambalo unapolikuta neno ambalo lina uwezekano mkubwa sana 99.5% la kukufungia nje kwenye mlango wa mbinguni, shughulika nalo mpaka utoboe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hatuna mji udumuo, mji wetu ni wapi? Mbinguni. Kwa kuna vitu ambavyo tunaviacha, hatushughuliki navyo. Kuna vitu vinatutesa vidogo vidogo sana, na tuwezi kuona kama ni vikubwa, lakini vile vitu ni vikwazo vikubwa sana katika ufalme wa Mungu. Hebu tuwekee Mathayo 23.
Kuna kitu kingine, mdudu mmoja mbaya sana analitesa kanisa, anaitwa unafiki. Yaani kuna mdudu mmoja analitesa kanisa. Huyo mdudu anaitwa nini? Huyo mdudu anaitwa nini? Yesu katika huduma yake, haukuona Yesu akibagua makahaba? Makahaba wakija kwake wana shida, anawaombea na anawaruhusu wengine wafuatane naye kwenye huduma. Lakini hawa waandishi na Mafarisayo, Yesu alikuwa anajua kabisa hawa ni masnichi. Alikuwa anajua kabisa hawa ni nani? Ni masnichi. Kwa hiyo hata akifika akihubiri, akikaa kwenye lile kanisa lao, kwenye sinagogi yao, ngoja nikupe mstari. Akiingia kwenye sinagogi, ni Bwana Yesu Bwana. Sasa mimi leo nikihubiri kama Yesu, damu ya Yesu ya agano. Oh my God. Embu tuanzie mstari wa kwanza. Embu tuanzie mstari wa kwanza. Nitarukaruka nitakwambia uweke upi. Kisha Yesu akawaambia mkutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Maana yake wamekaa kwenye nafasi ya nani? Ya Musa. Basi yoyote watakayoyaambia myashike na kuyatenda. Lakini Yesu huyo kafika kwenye kanisa anamwambia, lakini kwa mfano wa matendo yao msiyatende, maana wao hufanya nini? Lakini ufanye nini? Sasa nitakuonyesha vita ya Yesu na hawa. Anasema wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kukigusa kwa kidole chao. Hawa ndio wale miongoni mwa wale yule mwanamke alivyofumaniwa, wakasema, wakaenda kwa Yesu na mawe, wakasema sheria ya Musa inatuamuru mtu wa namna hii akikamatwa kwenye uzinzi atupwe, apigwe na mawe mpaka afanye nini? Afe. Nataka turuke hapo, twende mstari wa 13. Mstari wa 13. 13. Anasemaje? Ole wenu waandishi na Mafarisayo. Malizia ile, mimi ngoja tusome wote. 1 2 3 soma. Aha. Hamjui kusoma hilo neno vizuri. Hamjui. Ngoja nisome kama Yesu alivyokuwa anasema. Anawaambia ole wenu waandishi na Mafarisayo. Alafu anaweka pause, si imewekwa koma. Alafu anawaambiaje? Wanafiki. Ndio hivyo Yesu alikuwa anasoma. Maana yake alikuwa anasema mpaka anashangaa. Soma kwa kufuata vituo. Ile ni alama ya nini? Ya mshangao. Alafu anamaliza anaambia, kwa kuwa mnafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hawaachi waingie. Si ndio hao walikuwa wanahukumu? Si ndio walikuwa wanahukumu? Yule mwanamke pale alivyokuwa kahaba, si ndio wale mhukumu? Sasa turuke nikupeleke mistari mingine ya haraka. Aha. Ngoja nikupeleke mstari ambao ninautaka. Mstari wa 23. Mstari wa 23. Anasemaje? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira. Hapo anasemaje? Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani nini? Adili na nini? Na rehema. Nini? Adili na nini? Adili ni nini? Eh? Mambo ya utakatifu, mambo yenye adabu. Umeona eh? Mambo yenye nini? Adabu. Kwa hiyo anawaangalia waandishi na Mafarisayo, nasema ninyi mnashughulika na vitu vingine, lakini mmeacha mambo ya adili na nini? Na rehema. Ehe. Alafu anasema na imani. Umeelewa? Maana walikuwa lakini hawana nini? Imani. Ehe. Alafu anasemaje? Nayo imewapasa kuyafanya, wala wengine mengine msiache. Ehe. Kuna mstari tena na utafuta tena mwingine. Ehe. Kuna mstari hivi, mnaosha kikombe nje na ndani. Eh? Weka hicho. Mstari wa 25, weka mstari wa 25. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Yaani huo mstari nikisomaga. Yaani wewe huyu alioweka ni mchokozi. Mchokozi. Viongozi vipofu wanachuja mbu wanameza nini?
Unaweza kuifanya hiyo? Haya, anasemaje? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Maanake nje mtu ana akti utakatifu, lakini ndani ni mbaya. Ndio zile tabia tumezisoma za mwili. Nje ni mzuri, lakini ndani ni mnafiki, ndani ana chuki, ndani ana hila, ndani ni mbaya. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo ndio hichi kitu Yesu alikuwa anakasirikia. Katika kitu Yesu alikuwa anawachukia ni watu wanaitwa nini? Wanafiki. Amesema nisome na wa 26. Eka na wa 26. Grace amesema na wa 26. Anasema, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza kikombe ndani ya kikombe, ili nje yako nayo ipate kuwa safi. Maanake utakatifu sio nje. Utakatifu unaanzia wapi? Ndani. Okay. Tuache waandishi, tuache Mafarisayo, turudi sasa mimi na wewe. Turudi sasa mimi na nani? Ninakwambia hivi, kuna watu hawana mapepo lakini ni wanafiki. Unajua mnafiki ni nani? Mnafiki anajua kweli lakini anajidai afanye nini? Anajidai ajui. Nani hapa ajui dhambi ni mbaya? Nani ajui dhambi ni mbaya? Nani ajui dhambi ni mbaya? Mnafiki anaijua kweli lakini anachagua kutofanya kweli na anajifanya afanye nini? Unafikiri waandishi na Mafarisayo walikuwa hawajui? Wale wazee mpaka kufika cheo cha kuwa Farisayo, Torati yote walikuwa wanaijua kwa lugha zote. Maanake sio kwamba walikuwa hawajui, walikuwa wanajua vizuri. Lakini hata kwenda kwao kwa Yesu, wanasema walikuwa wanaenda wamsikilize ili wapate kitu cha kumtega, ili waweze kumshtaki. Maanake kilichokuwa kinawapeleka kusikiliza cha Yesu sio walikuwa wanampenda, ni unafiki. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi hiyo ngoma umeshinda ya unafiki? Yaani wewe muulize, unaweza ukashinda majini, unaweza ukashinda mizimu, lakini hiyo ngoma ni king'ang'anizi wage imekaa. Sema mwanangu, unasemaje? Kweli kabisa. Yuda amekaa na Yesu mpaka mwisho, lakini anamwambia yani wewe nakusubiri uchanue. Nakusubiri ufanye nini? Uchanue. Bwana asifiwe. Kuna vitu kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu, jichunguze ndani yako katika jina la Yesu. Ndiyo maana ubatizo wa Roho Mtakatifu, kumpokea Roho Mtakatifu, kuna vitu vingi sana vinaondoka bila wewe kujua. Ndiyo maana kuna maombi yanayomleta Mungu ndani. Yale maombi ya kumkaribia Mungu ni maombi yanayokupruni wewe sana kuliko unavyojua wewe mwenyewe, kwa sababu ni maombi ambayo yanakuingiza kwenye uwepo wa Mungu kila wakati. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waefeso 3:20, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri mtu unakaribia mbele za Bwana na nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, kazi ya nguvu za Mungu ni kumaliza kisicho cha Mungu katika jina la Yesu. Kazi ya nguvu za Mungu ni kukutakasa. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu kwenye maombi yake ya mlimani kwenye kile kitabu cha Yohana 17, wakati anawaombea watu wamjue Mungu, kwenye ile Yohana 17:3 akamwambia Baba, wakujue Mungu pekee wa kweli. Mungu pekee wa nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukiendelea huko mbele, anafika mahali analiombea kanisa, Baba, wawe na umoja kama sisi tulivyo nini? Umoja. Nenda kasome yale maombi ya Yesu. Alafu anafika mbele tena anamwambia Baba kwenye Yohana 17:17, Baba, uwatakase na ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Kuna viwango vya utakaso hutavipata kwenye maombi, bali utavipata kwenye neno. Na hili ndilo neno la Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana. Mlikuwa mnafikiri naendelea? Hapana. Mstari wa 20. Yohana 17:20. Weka Yohana 17:20. Utukufu ule. Anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaomwamini, watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Jamani, sisi ndo tunaombewa ili muamini kwa sababu ya nini? Ya neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mmeelewa wapendwa? Mmeelewa? Mmeelewa kabisa? Mwambie jirani umeelewa. Mwambie I wish unafiki hautatajwa kwako. Tusimame na miguu yetu, tumshukuru Bwana. Safari ya kumtafuta Mungu lazima itakupruni sana sana. Bwana asifiwe sana. Mahali pa kuchongwa, mahali pa kutengenezwa, na kwa kadiri unamkaribia Mungu ndivyo kwa kadiri unagundua udhaifu wako. Ukiona unamkaribia Mungu ugundui udhaifu, hilo nalo ni tatizo. Mi kwa kadiri nasogelea Bwana hatua nyingine, nagundua mimi ni mdhaifu kuliko chochote. Kwa hiyo hata wewe labda unaweza kuwa unasema unaona udhaifu, lakini wewe huoni kama Mungu, kwa sababu si kazi Mungu anaoona ni mkubwa na ananizidi kunivuta ili aendelee kunitengeneza katika jina la Yesu. Ndio maana Paulo akasema yeye hajafika bado, anakaza mwendo akichuchumilia mede ya thawabu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana akatuombea tukue kwa kimo cha kufika kimo cha nani? Cha Kristo. Sema, Mungu uliye hai, asante kwa neema, asante kwa rehema, asante kwa upendo juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. E Mungu mtakatifu, kwa damu ya Yesu ninakuomba nioshe, nitakase kwa damu yako takatifu, nisafishe ndani yangu Bwana, na ninakuomba niondolee chochote kilichokamata moyo wangu, kilichokamata ndani yangu, ambacho kinanifanya niwe mchafu na najisi mbele zako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuchuchumilia kwenye miguu ya Mungu na kunyenyekea katika neno lake, ili niweze kutengenezwa na niweze kutakaswa sana katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi yake.